Jumapili iliyopita tumekuwa na Jumapili tatu. Hii ya tatu kuna eneo ambalo Bwana ameniongoza kusema kwenye huu mwelekeo, lakini inakuwa inatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukiacha Jumapili iliyopita, ile Jumapili nyingine tuliongea kwa habari ya kwamba nimenunuliwa kwa bei. Wangapi wanakumbuka? Aha. Na tukaiongelea hiyo bei, na bei hiyo ni damu ya Yesu. Kwa hiyo kama tumenunuliwa kwa bei, sisi si wa kwetu tena, bali sisi ni wa Kristo. Amen. Wewe na mimi ni wa Kristo, si wa kwetu tena. Tumenunuliwa na tulitolewa huko tulikokuwa tumekandamizwa. Na hiyo bei iliyotununua hakuna mtu au nguvu au mamlaka inayoweza kuilipa, kwa sababu ndio bei ya juu kuliko bei zote, ni bei ya damu ya Yesu Kristo. Amina. Wiki iliyopita tukaongea kwa habari ya kutoka utumwani kuingia kwenye utawala. Wangapi wanakumbuka? Aha. Na tuliona na tukaiongelea nguvu iliyomfufua Yesu kutoka katika wafu. Ndio nguvu hiyo inatenda kazi ndani yetu. Waliokuwepo, na kama ulitafakari na ukaendelea kutafakari, kama umefanyia kazi, utagundua ya kwamba tulikuwa chini ya kongwa la shetani na dhambi, lakini tumenunuliwa, alafu tukawekwa huru kutoka kwenye utumwa wa dhambi na shetani, tukawa huru mbali na dhambi. Sawa sawa, watu wa Mungu, eh? Na tukawa huru mbali na ibilisi na shetani mwenyewe. Kwa hiyo tunatawala. Mamlaka za giza na nguvu za giza haziwezi kutukandamiza. Halo? Sasa leo tunakwenda hatua nyingine tena. Tukiendelea kwenye msingi uliojengwa, tunakwenda kwenye hatua nyingine tena. Nataka leo unisikilize vizuri kwa makini kwa dakika chache, alafu tutaomba kwa dakika chache, alafu tutamaliza. Na leo tunaingia kwenye somo ambalo nimelipa kichwa cha habari kinachosema na iwe kwako kama ulivyoamini. Mwambie jirani yako, na iwe kwako kama ulivyoamini. Rudia tena. Rudia tena. Na iwe kwako kama ulivyoamini. Na iwe kwako kama ulivyoamini. Na iwe kwako, na iwe kwangu kama nilivyoamini. Tarajia muujiza asubuhi ya leo. Nimesema tarajia muujiza katika ibada hii. Sijaona watu wanaotarajia muujiza. Tena ngoja nishuke. Ngoja nishuke. Ngoja niwe karibu na wewe, ili miujiza inapotokea niwe naiona kwa karibu, nisisimliwe. Nasema hivi, tarajia muujiza siku ya leo. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11, si ndio hivyo? Inasemaje? Imani ni kuwa na hakika. Imani ni bayana Ni bayana. Nitaka kwanza upate hapo. Kwa hiyo ili kuwe na imani lazima kuwe na matarajio. Si ndio hivyo watu wa Mungu eh? Kwa sababu ni uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Ndio maana nataka uwe na matarajio asubuhi ya leo. Tumeshaingia mchana huu. Nataka uwe na matarajio. Nataka uwe na matarajio. Imani ni kuwa na matarajio ya mambo, ni hakika ya mambo yanayotarajiwa. Unakuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia. Kwa hiyo ili imani iweze kufanya kazi, lazima kuwe na nini? Matarajio. Nataka uinue matarajio yako asubuhi ya leo. Wangapi wana matarajio ya muujiza katika ibada hii? Kuna vitu vingi sana tumeviweka hapa. Wangapi wameweka vitu hapa? Nyosha mkono juu kama uliweka kitu hapa. Kuna vitu vingi tumeviweka hapa. Vingine hatujaviweka, lakini hivyo hivyo na vyenyewe vyote tunavitarajia. Kuna vitu tulivyoviweka hapa, tulipoviweka hapa tunatarajia Mungu afanye jambo. Kuna vingine Mungu amekwisha kufanya, kuna vingine bado. Vile ambavyo amekwisha kufanya tunaendelea kumshukuru Mungu. Vile ambavyo bado tunatarajia ya kwamba viwe. Sasa haijalishi hali ikoje leo ukilinganisha na uhalisia wa mambo na matarajio yako. Nisikilize mtu wa Mungu. Hali yawezekana haifanani na kile unachokitarajia. Haifanani kabisa. Na yamkini toka mwaka umeanza, ulipoanza kutarajia na kumwamini Mungu kwa habari ya mambo hayo uliyoyaweka hapa na mengine hukuyaweka, yamekuwa ndani ya moyo wako, yamkini hali inakwenda tenge zaidi kuliko ilivyokuwa miezi kadhaa iliyopita. Naongea na mtu hapa eh? Kuna mtu anaweza kuhusiana na ninachokisema. Yaani hivi, leo hali ni mbovu kuliko ilivyoanza kuamini. Ninayo habari njema kwa ajili yako. Mwaka hujaisha. Nimesema mwaka hujaisha. Nimesema mwaka hujaisha. Huyu Mungu hafungwi na wakati wala muda. Yanayoweza kufanyika katika miaka 1000 yanaweza kufanyika katika siku moja. Yanayoweza kufanyika katika siku moja yanaweza kufanyika katika miaka 1000, kwa sababu Mungu yuko juu ya wakati, muda na majira. Yeye aliumba akiwa nje ya wakati, akiamua kufanya anafanya. Na mchana wa leo tarajia muujiza katika jina la Yesu. Nasema tarajia muujiza. Nasema tarajia muujiza. Nasema tarajia muujiza. Haijalishi hali imekuwaje. Unajua tunapoendelea, nasikia kabisa ndani ya moyo wangu mtu anasema, hey, nilimwamini Mungu lakini naona mambo yanazidi kuwa mabaya. Mambo yanazidi kudidimia. Hali yangu inazidi kuvurugikiwa. Wakati bado saa ya mwisho haijafika, mwaka haujaisha, na Bwana amenituma nije kutangaza habari ya muujiza juu ya maisha yako. Na kama unaamini sema haleluya. Sema haleluya. Asubuhi ya leo nimekuja kutangaza uponyaji. Nimekuja kutangaza miujiza ya uponyaji katika miili ya watu. Nimekuja kutangaza mpenyo wa kiuchumi katika maisha ya watu. Nimekuja kutangaza mponyaji wa ndoa katika ndoa za watu. Nimekuja kuyasema alionituma Baba, na maadamu Mungu anaishi yatakuwa. Nasema yatakuwa.
Nasema yatakuwa. Sijaja kutangaza kwa nguvu ya ugali na dengu na maharage. Nimekuja kutangaza kwa nguvu ya yeye aliyeko juu, Roho wa Kristo aishie ndani yangu, aishie ndani yako, ayafanyaye yasiyokuweko kana kwamba yamekuwa. Kila kilichosimama kitaachia katika jina la Yesu. Na kama unapokea sema napokea katika jina la Yesu. Sasa usiangalie hali imevyokuwa. Hey. Haya. Sasa hali inaweza kuwa ni mbaya kweli, na ndio maana inahitaji imani. Amen. Hali ingekuwa nzuri, unahitaji kumwamini Mungu kwa ajili gani? Asubuhi tunaambia kama una hela tayari ya kumalizia nyumba, unamwamini nini? Unatoa hela, unaenda unaweka fundi, wanamalizia. Hilo sio kitu unachotarajia. Unamwamini Mungu kwa kitu unachokitarajia, kwa kitu kisichoonekana. Unanisikia mtu wa Mungu eh? Unanisikia eh? Jipe moyo. Nasema jipe moyo mkuu mchana wa leo. Nasema jipe moyo mkuu mchana wa leo. Jipe moyo mkuu mchana wa leo. Yuko Mungu afanyaye hata katika dakika ya mwisho bado anatenda. Bado anafanya. Hachelewi wala hawahi, lakini yeye anafanya. Sasa nataka tujifunze kutoka kwa mtu mmoja kutoka katika kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 7. Fungua Injili ya Luka mtakatifu sura ya 7. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Habari ya mtu akida mmoja. Amen. Nataka kila mmoja uwe macho kabisa. Yaani usipitwe, usipitwe, usipitwe. Natengeneza msingi, baada ya hapa tunaomba. Alafu mambo yanakuwa. Habari hii pia inapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 8, 5 mpaka 13, lakini leo sitakwenda hiyo ya Mathayo, ila wewe unaweza ukasoma kwa wakati mwingine. Ni habari hiyo hiyo inayomhusu huyo akida. Jina lake halijatajwa, cheo chake kimetajwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa akida, ili tukianza kusoma uelewe. Akida alikuwa ni kiongozi wa kijeshi aliye juu ya kundi la wanajeshi 100 na zaidi, kuanzia 100 na kuendelea. Unanielewa eh? Ni mwanajeshi, afisa wa jeshi ndo akida. Afisa wa jeshi la Kirumi aliye in charge, anayesimamia wanajeshi, maofisa wengine wa jeshi wangapi? 100 na kuendelea. Kwa wako chini yake, yeye ndo kamanda wao. Huyu mtu ndo tunasoma habari zake. Mtu huyu hakuwa Myahudi, alikuwa ni nani? Mataifa. Sasa tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaum. Sasa amemaliza maneno gani? Ule mkutano wake wa mlimani. Yaani Yesu amemaliza kufundisha watu, akaenda Kapernaum. Ndio inaitwa hivyo Kapernaum. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Sasa ukisoma Injili ya Mathayo inaelezea habari ya ugonjwa aliokuwa nao. Alikuwa ameparalyze. Si tunajua kuparalyze eh? Lakini Luka anaelezea yuko hoi, hakutaja ugonjwa. Lakini alipendwa na bosi wake. Jamani, tuwe waaminifu kwa mabosi wetu, watupende. Unaweza ukasogezwa kwenye muujiza wako.
Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili mtu huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Huyu mwanajeshi alikuwa amejenga sinagogi la watu. Kwa hiyo unaweza ukamwona alikuwa na hofu ya Mungu. Si ndio hivyo watu wa Mungu eh? Analipenda taifa la Israeli. Tuseme kama ni leo ni mtu ambaye hajaokoka alafu katujengea kama hili jengo hapa sisi tunaoamini. Alafu sasa akaja mhubiri, sisi tukampeleka. Tukasema si hebu muombee huyu ndugu, ni mtu mwema sana huyu. Ametujengea mpaka lile kanisa, ndo mazingira yaliyokuwepo. Yeye sio kwamba alikuwa anaabudu pale, amewajengea tu. Kwa lugha nyingine alikuwa anasema hawa jamaa wana Mungu hawa. Pamoja na kwamba siko nao, lakini naamini hawa watu wana Mungu. Kwa wale wazee wakaenda. Mstari wa 6, basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, sikiliza vizuri sasa, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Tunaelewana eh? Huyu askari huyu asiye Myahudi anaiona mamlaka ya Yesu, anamwambia Yesu, wewe sema neno tu, wala usije. Ukishasema mtumwa wangu atafanya nini? Atapona. Sasa hajakomea hapo tu, anaelezea, sio mtu tu anayesema hewani hewani, anasema kitu anachokielewa. Anaendelea kusema, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikiwaambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja. Naipata hiyo? Anamwelezea Yesu. Kwa nini anasema Yesu wala usingie? Kwa sababu naye ana mamlaka, anajua nguvu ya mamlaka. Na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakakuta yule mtumwa ni mzima. Amina. Unaweza ukafunika Biblia yako. Tuseme machache alafu tumalize. Umempata vizuri akida eh? Nataka upate picha kwanza ili ikiingia vizuri. Ukielewa utaomba vizuri. Huyu ni afisa wa jeshi. Mzee Tarimo, hebu njoo mara moja hapa. Leo naona umepiga nguo za rangi rangi ya kufanana na jeshi kidogo. Simpigie makofi sasa jamani anapokuja. Namna hii. Sasa tuchukulie huyu ndio akida. Si ndio hivyo? Sasa amepiga piga kijani kijani ipo. Huyu ni afisa wa nini? Hata sura yake inafanana eti. Fanana kijeshi kijeshi. Huyu ni afisa wa jeshi, ndo akida. Ana mtumishi wake aliye paralyze, hawezi. Yuko kwenye pointi ya kufa. Akasikia habari za Yesu ameingia Kapernaum. Huyu afisa akachukua wazee wa Israeli akawatuma wakamwambia Yesu aje aponye. Wazee wakaanza kuja, walipokaribia akajua kwa nini mpaka nimsumbue? Mimi na mamlaka.
Najua huwa nikiamrisha watu wanafanya nini? Wanatii. Vijana wawili njoni hapa. Faster. Njoni hata wakiwa watatu sawa, kama umeshasimama njoo. Njoo. Hebu toa amri kidogo hapo. Toa amri zozote. Toa amri zozote mwanajeshi. Toa amri zozote. Mzee, ongea kijeshi kabisa. Amri tena unatoa kizembe kizembe.
Nendeni kule. Haya, rudini hapa, rudini hapa. Piga magoti, piga magoti chini. Haya, simama, simama. Simama. Haya, kimbia, kimbia. Kimbia, haya, rudi, rudi hapa, rudi hapa.
Pigeni makofi Meja basi. Barikiwe sana. Huyo anaitwa Meja Tarimo. Kwa hiyo alikuwa amezoea madude kama hayo, si ndio hivyo? Akiwaambia kuja hapa, wanakimbia. Simama, wanasimama. Hiyo mamlaka alikuwa nayo. Amen. Alikuwa na watu wanayoitii hiyo mamlaka. Na hiyo mamlaka ilikuwa inatokana na sauti yake tu. Akitamka neno. Psh. Si umesikia hapa? Umeona? Mzee Tarimo akisema kimbia, wanafanya nini? Simama, wanafanya nini? Kinachowafanya wasimame ni nini? Amri. Mamlaka iliyo kwenye amri. Amina. Sasa sikia. Neno linalotoka kwa mwenye mamlaka linakuwa mamlaka lenyewe. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Hilo neno kama kwenye mfano tuliochukulia, lilipokuwa linatoka kwenye kinywa cha mzee Tarimo ambaye ndo alikuwa akida, kwa sababu ana mamlaka, yeye ndo ana mamlaka. Neno linalotoka kwenye kinywa chenye mamlaka linakuwa mamlaka. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unanielewa eh? Leo hii mkuu wa nchi akisema, leo hii mkuu wa nchi akisema leo hii akiwa Dodoma akasema kuanzia sasa, nataka aseme nini? Eh? Mnataka aseme nini? Eh? Aha, umeme usikatike. Akisema, na tunaomba aseme. Wangapi wanajua na mamlaka ya kusema? Unaweza ukasema ukamwambia aseme. Ah, basi imetosha. Walioelewa wameelewa. Akisema leo, kuanzia leo umeme usifanye nini? Yeye hahitaji kujua TANESCO atafanya nini, ila hiyo neno linakuwa mamlaka na umeme hautakatika. Kweli si kweli? Eh? Aya, ngoja sio muda mrefu uliopita niwakumbushe kwa sababu umeingia huko. Kipindi cha marehemu Mzee Magufuli. Nakumbuka eh? Yuko anazunguka sehemu, anatamka kitu kilikuwa kinatekelezwa akitekelezwa. Amesema neno tu. Neno tu. Kwa nini linatekelezeka? Kwa sababu linatoka kwenye kinywa chenye mamlaka, na kinachotamkwa na kinywa chenye mamlaka kinakuwa mamlaka. Nataka ukielewa hapo mambo yanakwenda mswano. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno hayo hayo, maneno hayo hayo akiyatamka asiyekuwa na mamlaka hayawi mamlaka. Kwa hiyo swala haliko kwenye kimetamkwa nini, swala liko kimetamkwa kutoka wapi. Na mamlaka inajulikana, ina mipaka yake. Kuna mamlaka ya rais ambayo akitamka waziri haitekelezwi. Si unajua hivyo eh? Kwa sababu hiyo ni mamlaka chini ya rais. Kwa hiyo kinywa chenye mamlaka hayo kikitamka Jambo linakuwa. Unajua kwamba ardhi yote ya Tanzania iko chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano. Si unajua kikatiba eh? Unajua eh? Na ndio maana ana mamlaka ya kufuta hati yoyote. Akitamka hati imefutwa, hata kama ulikuwa nayo. Hapo unaweza kuwa unatamba kiwanja changu, lakini hiyo mamlaka ikitamka, una karatasi umeandikiwa kwamba hiki kiwanja ni cha kwako kwa miaka 99. Mamlaka juu ya ardhi ya Tanzania ikitamka, kinakuwa sio cha kwako ndani ya sekunde 0. Umenielewa eh? Sasa mambo kadha wa kadha huyu akida aliyajua, ambayo nataka tujifunze kutoka kwake. La kwanza, akida alitambua ya kwamba Yesu ni Bwana juu ya vitu vyote na ana mamlaka juu ya mambo yote, ikiwa ni pamoja na ugonjwa wa huyu mtumishi wake. Nataka mchana wa leo ndani ya moyo wako uamini, ulijue, uliamini, ulibebe ya kwamba Yesu ana mamlaka juu ya vitu vyote, juu ya falme zote, juu ya usultani wote, juu ya mapepo yote, juu ya wachawi wote, juu ya kila jina litajwalo hapa na kwingine kokote. Mamlaka yake iko juu ya vyote. Na juu ya hiyo changamoto, na ana mamlaka juu ya maombi yote uliyoyaweka humu na maombi ambayo unayo na vitu ambavyo unamwamini Mungu. Limekuingia hilo? Hilo limekuingia? Kama limekuingia, sema Yesu ana mamlaka juu ya vyote. Nasema hivi, rudia tena, sema Yesu ana mamlaka juu ya vyote. Ndio tunajifunza kutoka kwa akida huyu. Akida alijua hivi, hakuwa na mashaka, na ndio maana akatoka kwenye nafasi yake ya heshima kama mwanajeshi wa jeshi linaloitawala au linalowatawala Wayahudi, akaenda kwa Myahudi, maana Yesu alikuwa Myahudi, mwana wa seremala, kwa sababu alijua yamkini hapa iko mamlaka inaweza kushughulika na ugonjwa wa mtumishi wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kulikuwa na hospitali za kipindi hicho. Yeye alikuwa ni mfanyakazi wa jeshi na dola ya Kirumi, hakuwapigia simu. Sasa hazikuwepo simu, manake hakupeleka taarifa. Sije ukasema mchungaji anaanza kutuambia nini. Hello? Walikuwepo matabibu, walikuwepo watu labda ambao wangeweza kusaidia, lakini alipokipima hicho kitu akaona hiki kitu kinahitaji mamlaka ya juu zaidi, ndio maana akaenda kwa Yesu. Sasa yako mambo mengi tumekuwa tunamuomba Mungu, na yako mambo mengi yako kwenye maisha yako. Ndio maana nikasema na iwe kwako kama ulivyo, na iwe kwangu kama nilivyo. Amini. Akaondoka akatuma watu wamwambie Yesu aje afanye jambo. Kwa lugha nyingine aliitambua mamlaka ya Yesu. Na kuchangamotisha asubuhi ya leo uitambue mamlaka ya Yesu kwa maana halisi na kuiamini. Amen. Unajua kuna kujua habari ya kwamba Yesu ana mamlaka, lakini kuna kuamini. Nataka uamini mchana huu ya kwamba Yesu anayo mamlaka juu ya vyote, juu ya kila kitu. Cha pili, akida huyu alitambua mipaka ya mamlaka yake. Alijua na mamlaka ya kuamrisha wanajeshi, ya kuambia nenda huku nenda huku, lakini mamlaka hiyo ina mipaka. Hello? Ni kama wewe katika maisha yako.
Kuna vitu vinaweza vikafanywa na fedha ulizonazo. Kuna vitu hata ungekuwa na matrilioni ya fedha hautoboi. Hello? Pesa ina mamlaka. Si unajua eh? Ina nguvu. Pesa ina mamlaka. Tuelewana watu wa Mungu eh? Elimu ina mamlaka yake. Ujuzi wa mambo una mamlaka yake. Connection ina mamlaka yake. Hello? Lakini mamlaka hii ina mipaka. Huyu akida alitambua, nina mamlaka kweli na mimi huwa nawashurutisha hao wanajeshi, lakini kwa ugonjwa huu nahitaji kitu kingine zaidi. Unanielewa mtu wa Mungu eh? Natamani mchana huu kiumbike hicho ndani yako, kwamba uyainue macho yako, utoe utegemezi wako kwa vitu vingine vyote, uweke macho yako kwenye kuitazama mamlaka iliyo juu sana, mamlaka ya Yesu. Jambo la tatu ambalo nataka niliseme, tunaona unyenyekevu wa akida huyu. Alinyenyekea. Alikuwa ni mtu mwenye nafasi ati, hakuiangalia nafasi yake. Alikuwa ni mtawala wa Rumi. Huyu Myahudi ni mtumwa. Sisi tunamuona leo Yesu tunamsoma hivi, tunaona ni mkubwa tayari. Lakini wao Warumi walimuona kama miongoni mwa Wayahudi wengine, ni mtumwa. Kitendo cha afisa mkubwa wa jeshi kuamua kwenda kutafuta msaada kwa mtumwa kilihitaji unyenyekevu. Aliacha kila kitu, hakutegemea kitu kingine. Amen. Alitoa utegemezi wake kwa vyote. Mchana wa leo nataka uondoe utegemezi wako kwa vitu vingine vyote unavyovijua, tumwangalie Yesu aliye mwamba wa miamba. Najua umekuwa unaangalia hiki naweza nikapenyeza hapa. Umeweka ombi lako kwenye boksi hili, halafu bado una alternatives, bado unafikiria yamkini mjomba ataguswa. Achana na mjomba kuguswa, acha Mungu aguse anayetaka aguse. Nataka ufute kila kitu, uende mweupe mbele za Bwana mchana wa leo, ujiachilie bila utegemezi wa jambo liwalo lolote lile isipokuwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Huyu bwana alikuwa na sababu ya kuangalia, lakini hakufanya hivyo. Alinyenyekea, alitoa tumaini lake kwa vingine vyote, akaliweka kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa twende Luka 10:19. Luka 10:19. Luka 10:19. Sema nataka niseme kidogo, alafu tumalize mapema, tuingie kwenye kuomba kidogo alafu tumalize. Luka 10:19. Tumefika? Sasa wakati unaenda huko nikwambie kitu kimoja. Neno hili Yesu akashangaa aliposikia ile imani, akashangaa. Lile neno kushangaa, ukienda kwenye neno lake la asili limetumika mahala pawili katika Agano Jipya kwa ili neno la Yesu kushangaa hapa. Alishangaa hapa imani ya akida, lakini pia alishangaa kwa wanafunzi wake kutokuwa na imani. Neno lile lile. Kwa hiyo lilitumika kwenye chanya na kwenye hasi. Mchana wa leo nataka Yesu ashangae kwenye chanya, sio kwenye hasi. Amen. Usimshangaze Yesu kwa kutokuamini kwako. Nisimshangaze Yesu kwa kutokuamini kwangu. Nimshangaze Yesu kwa kumwamini kwa moyo wote juu ya jambo hilo lililo ndani ya moyo wangu. Jina la Bwana libarikiwe. 10:19 inasema hivi: tazama nimewapa amri.
Ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Wanaambiwa kina nani hapo? Wasomaji wa Biblia. Nani anaambiwa maneno haya? Nani anaambiwa maneno haya? Nani? Wanafunzi wa Yesu. Kuna wanafunzi wa Yesu hapa, nyosha mkono kama ni mwanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu, nyosha tena mkono nione. Amina. Kwa hiyo maneno unaambiwa wewe, si ndio hivyo? Eh? Haya tuyasome kwa pamoja. 1, 2, 3. Tumesoma kama la kwanza B. Twende tusome kama la 4. Tusome kwa pamoja. La kwanza B ndo tunasoma, wanasemaga maembe. Mnasoma kwa maembe. Pa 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 pa, yanadondoka dondoka. Sasa tusome kama darasa la 4. Tunajiandaa mtihani wa kuingia la 5. 1, 2, 3. Tazama, nimewapa mamlaka ya kufanya nini? Ya kukanyaga. Hilo kopo limemaliza maji. Ewe naliomba. Asante. Nimewapa mamlaka ya kufanya nini? Ya kukanyaga. Kukanyaga maana yake nini? Nikifanya hivi maana yake nini? Simseme jamani. Hivi. Ili kopo nikilikanyaga hivi maana yake nini? Liko chini eh? Haliwezi kufurukuta eh? Yaani ni maana yake nina recontrol. Nimelishusha mahala pake. Ndio kukanyaga. Yaani kukanyaga ni lugha ya picha inayowasilisha utawala juu ya hicho kitu, kwamba hakina nguvu juu yako. Wewe ndo umekisigina. Hello? Sasa Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kufanya nini? Ya kukanyaga nini? Nyoka na nge. Sasa nyoka na nge ndo nini? Ni hawa nyoka hawa. Maana kuna wahubiri wengine wanaenda wanatafuta nyoka, wanakanyaga, wanagongwa. Anaona linge anaenda kulikanyaga linamuuma, alafu anaanza kusema mimi na imani nimepewa mamlaka. Aongelei hawa nyoka hawa, hawa wanaokimbia kimbia hawa. Aongelei nge hawa. Anaongelea vinyamkera vya shetani. Viagent, vipepo, maagent wa shetani. Hao ndo wote wanaangukia huko kwenye nyoka na nge. Yaani wote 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 wote. Zile vurugu zingine zote zote ziko kwenye nyoka na nge. Sawa sawa eh? Kwa hiyo tumepewa mamlaka ya kuvikanyaga magonjwa ya kipepopepo, viroho vinavyotumwa kuvuruga biashara zetu, mapepo yanayotumwa kuharibu ndoa, vyote hivyo vyote umepewa mamlaka ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Wale wanaoiba waume zetu, wanaoiba wake zetu, kanyaga. Wale walioenda kwa waganga ili biashara yako iharibike, eh? Wengine watu gani hao? Nyoka na nge. Wengine taja, taja. Mimi nakanyaga hapa. Eh? Wewe taja tu. Amna. Msinichoshe. Semeni nikanyage. Magonjwa. Umaskini. Vimeisha. Yaani ili box lote lina vitu vichache hivi. Mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hivi tunakanyaga. Alafu na nini?
Nyoka na nge na nini? Za nani? Huyo adui ni nani? Huyo adui ni nani? Yaani baba yao sasa. Kwa hatukomei tu kwa wale wateja wake na maajenti, mpaka na baba yao shetani. Unanielewa? Sasa kama kuna chochote kilichomo ndani ya hili box au kwenye moyo wako ambacho chanzo chake ni nyoka, nge au nguvu zote za huyo adui, kwa neno lako mchana huu lazima viachie katika jina la Yesu. Mamlaka unayo. Ingekuwa zamani tungewatumia salamu za pole. Nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Alafu mwisho inasemaje? Hakuna kitu cha nini? Unajua sisi huku sijui. Kuna uchawi mmoja huko Usukumani. Unawekwa njiani, eti ukiuruka ndo unakukamata. Wangapi wamewahi kusikia hiyo kitu? Nyosheni basi nione. Kumbe na uchagani upo au uliusikia kwa Usukumani? Mguu unaweza ukavimba. Wengine wanasubiri ukipita wanachota mchanga, si ndio hivyo? Mtu ana paniki. Sasa siku hizi mpaka makanisani watu wanafanyiwa hivyo eti, Naambiwa leta mchanga wa unyayo wako, alafu na wewe unaenda tu. Unapeleka tu. Wewe umeambiwa ukanyaga nyoka na nge, mtu anakuambia peleka mchanga wa unyayo, uwezi ukajiongeza kwa kichwa kwamba huyu anaanza kufanya kazi kama mchawi mchawi huyu. Sasa kwa sababu mimi na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, mimi najua walishatega huenda mara nyingi, na nilipita na miguu haikuvimba na haitavimba. Au ndo nyoka wenyewe ati. Jumapili iliyopita nikawa naambia kuna kipindi wanakutisha tisha tu. Unajua kuna siku nikapita Kariakoo, nikakuta yani kwenye duka kabisa asubuhi wamechinja eti kuku wamemwaga na damu kwenye mlango wa duka. Nikasema I say, watu wana ujasiri. Walioko kwenye biashara wanajua. Si ndio hivyo? Kwa hata ikitokea, kwa mfano imetokea umeamka usiku ukakuta watu wanarukaruka nje ya nyumba yako hivi wanafanya fanya. Inuka tu wewe asubuhi, inuka kwenye kitanda chako, sema enyi nyoka na nge na wakanyaga. Alafu utasikia kesho utakutana na mtu kavunjika mguu. Sasa inasema na nguvu zote za yule adui. Ya mwisho nikasema wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Naomba uimeze hiyo. Hakuna kitu kinachoweza kumdhuru mwanafunzi wa Yesu. Nasema hivi, hakuna kitu kilichokuwa connected na nyoka na nge na yule adui kinachoweza kufanya kazi juu ya Israeli. Hakuna. Hiyo ndio mamlaka nataka uitamke leo. Sasa, kwa nini nimekuletea hii? Akida alienda kwa Yesu kumwomba atamke. Wewe huhitaji kwenda kwa Yesu kumwomba atamke, unatamka mwenyewe. Ah, hujanielewa. Nasema hivi, Akida alikwenda kwa Yesu kwa sababu Yesu alikuwa hajaenda msalabani ili amtiishe shetani. Baada ya msalaba Yesu hatamki, akakabidhi, akakasimisha mamlaka iliyokuwa ndani yake. Sasa ile mamlaka aliyoitambua akida iko ndani yako. Kinywa chako kikitamka kinatamka mamlaka. Na mchana wa leo nataka uinuke kama mwenye mamlaka. Utakalolitamka litakuwa mamlaka, utakalolisema litaumba kitu, utakalolideclare litabomoa.
Uhitaji kwenda kwa Yesu na kumwambia tamka. Alishaikasimisha hiyo mamlaka. Kama Yesu alivyosimama akatamka, akida alivyokuja mchana wa leo, wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe binti, simama, tamka, simama, amrisha, simama, tangaza. Na kama unaamini sema haleluya. Na iwe kama ulivyoamini. Yale ambayo umekuwa unamwamini Bwana mchana wa leo nataka uyatamke. Simama kwa miguu yako anze kutamka.